Kampuni ya Mining Finland Association kutoka nchini Finland inayojihusisha na huduma mbalimbali katika sekta ya madini kuanzia teknolojia, utoaji wa huduma za kitaaluma, vifaa, elimu na ujuzi, imeahidi ushirikiano kwa serikali ya Tanzania pamoja na makampuni mbalimbali ya Kitanzania ili kuendeleza sekta ya madini kukua kimataifa. Akizungumza na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wa kimataifa wa wadau wa madini kwa mwaka 2024, mkurugenzi mtendaji wa Mining Finland Bwana Lasse Moilanen amesema ushirikiano wa kimataifa baina ya makampuni ya Kitanzania na yale ya Finland utaongeza ufanisi katika sekta ya madini na kuleta tija hasa katika maeneo ambayo uwekezaji wake unasuasua.
Would be very interesting to discuss more about how we can make some projects together to those and how to help in long, short term and long term those. But all inquiries and questions are very welcome to us. It is of course wish is like having a large cooperation discussion about let's say main challenges and bottlenecks in production, and also like how to get some valuables from tailings. That tailing management and mineral processing could be quite interesting topics to discuss more. But also if there's exploration or some geochemistry, geophysics the questions that basically all, let's say, for whole value chain technologies are very well. It is, of course, everything started with a good discussion with the CEO from Geological Survey of Tanzania, and he, let's say, asked from us that why we are not yet here in this beautiful event. And then Minister of Foreign Affairs from Tanzania visiting our office and asked that there is 1.5 months for this great event, that how Finland can have more participants here. And I promise personally that we will be here, and there is now a good team from Finland.
Naye mwenyekiti wa taasisi ya Tanzania Base Metal Association Bwana Tobias Rweyemamu amesema kuwa Tanzania inahitaji ushirikiano kama unaotolewa na Mining Finland ambao utawezesha makampuni madogo ya madini hapa nchini Tanzania katika suala zima la teknolojia sambamba na upatikanaji wa vifaa na ufadhili wa kifedha, mambo ambayo ni muhimu kibiashara.
Kimsingi kwa Tanzania kwa sasa hivi baada ya sheria ya 2017 ya kuongeza thamani bidhaa za madini, tumekuwa na changamoto sana kuhusu teknolojia, lakini vile vile vifaa, lakini vile vile na funds. So tunahitaji ushirikiano na mashirika mengine ambayo yako tayari, ambayo imeshashiba kwenye teknolojia, tushirikiana nayo kuweza ku promote madini yetu na kuyaweka kwenye uthamani ambao unakubalika kisheria kusudi tuweze kuya export nje ya nchi na kufanya biashara. Kwa hiyo members wetu wa Tanzania Base Metal Association watafurahi sana kwa ushirikiano huu ambao tunategemea kuingia na Finland Association kwa ajili ya kupata hizo skills, lakini na teknolojia kwa ajili ya kuendesha shughuli zao za madini.